Ni kweli tumepoteza, I think na second half. First half ilikuwa sio mbaya pia, japokuwa tulikuwa tunakosea, lakini tulikuwa kwenye good plan na tuna believe kwenye kile ambacho tuko nacho. I think kwenye dakika 9 kipindi cha pili tume lose organization, kwa maana ya defensive line pamoja na midfield, then concentration ikapungua kwa maana sisi ndio tulikuwa nao mpira, then tukapoteza kwenye eneo lile na wao waka regain na kuweza kutumia nafasi ambayo tuko nayo. Wakati mbaya wa kufungwa ni ule wakati unakuwa na mpira, so concentration ilipungua kwenye moment hizo, tukaruhusu hiyo moment, lakini pia na sisi tulikuwa na moment nzuri, hasa kipindi cha pili tuliweza kupata goli, lakini hatukuweza kutumia hiyo nafasi. Ni homework kwangu mwalimu na kuona namna gani ya quality ambazo niko nazo kuweza kuzifanya kuwa bora ili kuweza kuzitumia na kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Ya mimi niseme kwa plani ya timu siwezi kuangalia nini mpinzani alitoka kufanya. Nachoangalia ni ubora wake. Alitoka kucheza mechi aina gani au kwa muda gani. Nachoangalia ni how can wana play vipi, jinsi gani ambavyo wana operate kwenye kila flanks, kila moment. Kwa hiyo mimi niseme hiyo sio excuse kwangu kusema kwamba labda wao walikuwa na hiyo nani tungeitumia sisi, hapana. Ni moment ambayo inaweza ikatokea na mnaweza mkaitumia hata kama wangekuwa hawajacheza mechi ngumu kama ile. So niseme tu kwamba tumekosea, tunahitaji kucorrect na kuwa bora zaidi tunapocheza na wachezaji bora na timu bora kama Simba.
Jaribu.